Mgogoro unaozidi kuongezeka kati ya Marekani, Israeli na Iran umeleta wasiwasi mkubwa duniani kutokana na ukali wa mashambulizi ya kijeshi, athari za kiuchumi na hatari ya kuyumbisha usalama wa eneo zima la Mashariki ya Kati. Kadri vifo vinavyoongezeka, vitisho kwa njia kuu za usafirishaji wa mafuta duniani vikiongezeka, na Iran ikiingia katika kipindi cha mpito wa uongozi kufuatia kifo cha kiongozi mkuu, kuna haja ya haraka ya kuelewa kwa uwazi sababu, matukio muhimu na mwelekeo unaowezekana wa vita hivi. Basi hivi leo ningependa kuchukua nafasi hii kwa kuweza kuwaeleza hasa kuhusu Kutoka Mvutano wa Nyuklia Hadi Vita Kamili, mgogoro unaotikisa dunia nzima. Ni mimi wenu Shaban K. Ramadhan. Naomba basi msiweze kuondoka, naye Jalali azidi kuangalia mambo tumbi tumbi. Naam, tukianza kwa kuzingatia matukio muhimu yaliyopelekea vita. Tukio la kwanza ambalo linahusu kusambaratika kwa makubaliano ya nyuklia. Juhudi za kidiplomasia za kuzuia Iran kuendeleza nyuklia zilishindikana na kuanzisha mvutano mkubwa wa kimataifa. Tukiangalia tukio la pili ambalo lilihusu mauaji ya walengwa na operesheni za mtandao mnamo mwaka 2020 hadi mwaka 2024.
Israel has confirmed that the supreme leader of Iran, Ayatollah Ali Khamenei, has been killed as a result of those Israeli strikes that took place earlier today.
Mauaji ya viongozi wa kijeshi na mashambulizi ya siri yaliongeza hofu na uhasama kati ya pande zote.
One of these sources saying that Israel actually has photographic evidence of Khamenei showing his dead body. The second source told me that an official announcement is in the works, although it is possible that the Israelis will allow President Trump and the United States to make this announcement officially.
Mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani mnamo mwaka 2024. Shambulizi la moja kwa moja kati ya Iran na Israeli liligeuza mvutano kuwa hatua ya mabadiliko muhimu, likionyesha kwamba mgogoro wa kivita haikuchukuliwa tena kama mbali.
But this is enormous breaking news here that the Israeli government is confirming that the supreme leader of Iran was killed in Israeli strikes earlier today. This is a day that many Israeli government officials have hoped would come eventually.
Nalo tukio la nne ambalo lilihusu mashambulizi ya Israeli ndani ya Irani.
It is also, we should note, a day that many Iranian dissidents, Iranian protesters had hoped would eventually come.
Israeli ilipanua mashambulizi yake hadi ndani ya eneo la Irani, kulenga miundombinu ya kijeshi na nyuklia inayohusiana na mradi wa Iran.
And indeed, it has come now, and it is an earth-shattering moment for the Middle East and for the future of Iran.
Tukiangalia tukio la tano ambalo ni Marekani yaingia rasmi vitani mnamo mwaka 2026 mwezi Februari. Marekani ilijiunga na Israeli katika mashambulizi ya pamoja ikilenga miundombinu ya kijeshi na nyuklia ya Iran na kuongeza uwiano wa kimkakati wa vita. Nalo basi tukio la sita ambalo lilihusu mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran.
But the United States proved once again that we have the most powerful, most lethal, most sophisticated, and most fearsome.
Iran ilijibu kwa kurusha makombora na kueneza shinikizo kupitia vikundi vyake vya kikanda, ikionyesha uwezo wake wa kulipiza kisasi.
It's a fearsome military on planet Earth, and it's not even close. And I've been saying it for a long time. Nobody can take us. Nobody. We don't want to have it. We don't have a discussion, but you read all and you see everything else.
Tukiangalia matamshi rasmi ya vita, uongozi wa Iran ulitangaza hadharani kuwa hali hiyo ni vita kamili.
Nobody could have done that. Nobody has our weapons. Nobody has the quality of our weapons.
Hiyo ilionyesha kuwa mgogoro haukuzuiliwa tena. Baada ya hapo, tukiangalia basi sababu kuu zinazoelezea mgogoro, kuna uhasama wa kihistoria tangu mwaka 1979 ambapo migogoro kati ya Iran na Marekani ina mizizi ya miongo kadhaa ya kutoaminiana. Hii historia ya uhasama imeunda mazingira ya mashinikizo ya kisiasa ya kijeshi yanayochochea migogoro ya sasa. Tukiangalia sababu ya pili ambayo ni mvutano wa kinyuklia. Kutokana na historia hii ya kutoaminiana, Marekani na Israeli wanaona urutubishaji wa uranium wa Iran kama hatari kubwa inayoweza kupelekea silaha za nyuklia. Iran kwa upande wake inasisitiza kuwa mpango wake ni wa amani, lakini hofu hii imechochea mashinikizo ya kimataifa. Nayo sababu ya tatu ambayo ni upanuzi wa makombora. Kuongezeka kwa uwezo wa makombora ya masafa marefu ya Iran kunaleta hofu zaidi kwa Israeli na Marekani, kwa kuwa linaongeza hatari ya mashambulizi ya moja kwa moja kama nyuklia au kisiasa. Sababu ya tano ambayo ni ushirikiano wa vikundi rafiki. Iran inatumia vikundi kama Hezbollah na Hamas kuendeleza ushawishi wake kieneo na hivyo kuongeza migongano isiyo ya moja kwa moja na Israeli na washirika wake. Nayo sababu ya sita ambayo inahusu mapambano ya ushawishi ya kikanda. Ushirikiano huu na teknolojia ya kijeshi ya Iran unalenga kupanua ushawishi wa nchi hiyo Mashariki ya Kati, jambo linalozidi kuibua shinikizo la mashindano ya kijeshi na kiusalama na Israeli na Marekani. Tukiangalia sababu nyingine ambayo njia muhimu ya mafuta. Kadri ya ushawishi wa Iran unavyoongezeka, hatari kwa njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani, hasa mlango wa Hormuz, inaongeza uzito wa mgogoro huu kimataifa na kupelekea Marekani na washirika wake kuingilia kati zaidi. Na tukiangazia pia kwa upande wa uongozi, tukiana sababu ya Ali Khamenei kama kiongozi mkuu, alikuwa na mamlaka ya juu ya majeshi na sera za nje, akichagua mkakati wa hatua za kulipiza kisasi. Tukiangalia pia msimamo mkali wa kisiasa, kiongozi Khamenei alianzisha mkakati wa upinzani dhidi ya Marekani na Israeli, kuunda mtazamo wa Iran kwa kudumu wa kutoachana na nguvu zake za kikanda. Pia idhini ya mashambulizi ya kijeshi, ambapo kila operesheni kubwa ya kulipiza kisasi au mashambulizi la kimkakati lilihitaji idhini yake, alihakikisha mkakati wa Iran unadumishwa. Nayo basi sababu ya mwisho ambayo ni nafasi ya Masoud Pezeshkian ambaye ni rais wa Iran, anasimamia utawala, diplomasia na mawasiliano ya kimataifa, lakini haiongozi majeshi moja kwa moja. Basi kufikia hapo, ni vyema pia tuweze kuangazia kuhusu ni nini kitakachofuata baada ya kifo cha kiongozi mkuu Ayatollah Khamenei. Tukianza na mchakato wa uteuzi wa mrithi, baraza la wataalamu na la Iran linapaswa kumteua kiongozi mkuu mpya, na kipindi hiki cha mpito kinaweza kuwa chenye hisia na mvutano wa ndani. Tukiangazia pia kuhusu upande wa mabadiliko ya ndani ya madaraka, makundi ya wenye msimamo mkali na wale wa wastani yanaweza kushindania mwelekeo wa taifa, jambo linaloweza kuathiri mkakati wa vita. Hata hivyo, huenda kukawa pia na njia mbili zinazowezekana, ambapo njia ya kwanza, huenda kukatokea kuendelea kwa mvutano mkali chini ya uongozi mwenye msimamo mkali zaidi. Pili, huenda kukawa na fursa ya mazungumzo ya kidiplomasia iwapo uongozi mpya itabadilisha mkakati na kupunguza mvutano. Kufikia hapo, nimefikia mwisho wa jadala hili, na ningependa basi kuchukua nafasi hii kwa kuwashukuru nyinyi wote kwa kuweza kutenga muda ili kuweza kujiunga nami katika jadala hili la letu la leo. Ni mimi wenu Shaban K. Ramadhan, naye basi Jalali Azidi kuwajalia nazo jala tumbi tumbi.